Haiti siku ya Alhamisi iliadhimisha mwaka mmoja tangu Rais Jovenel Moise kupigwa risasi akiwa katika makazi yake ya binafsi, huku sababu za shambulio hilo kutotambuliwa na uchunguzi ukikwama. Moise aliuawa mapema Julai 7, 2021 wakati kikundi cha makomando wakiingia chumbani kwake katika nyumba huko Port au Prince na kumpiga risasi 12. Polisi wa Haiti waliwakamata haraka takriban watu 20 wakiwemo wanajeshi 18 wa zamani wa Colombia wanaodhaniwa kuajiriwa kama mamluki. Lakini tangu wakati huo kumekuwa na maendeleo madogo katika uchunguzi nchini Haiti na pia Marekani.
Queremos un juicio justo para ellos.
Tunataka hukumu ya haki kwao. Imepita mwaka na ni kama siku ya kwanza.
Primer día. Ellos no han sido
Hawajasikilizwa, wanahitaji kusikilizwa. Nini kilitokea siku hiyo? Nini kilitokea usiku ule?
esta noche.
Waziri Mkuu Ariel Henry, ambaye alitajwa kwenye wadhifa wake siku mbili tu kabla ya kifo cha Moise, anashukiwa kuzungumza na mmoja wa washukiwa wakuu kupitia simu mara baada ya shambulio hilo. Henry alitoa hotuba siku ya Alhamisi katika hafla ndogo ambayo ilisusiwa na mjane wa Moise, Martin, ambaye alijeruhiwa vibaya katika shambulio hilo. Maelfu kadhaa wa wafuasi wa marehemu rais waliandamana dhidi ya Henry ambaye wanamtuhumu kuhusishwa na mauaji hayo. Polisi waliwazuia kuandamana hadi mtaani ambapo Moise aliuawa. Matatizo katika uchunguzi huo yameongezeka katika wiki za hivi karibuni, huku ofisi za mwendesha mashtaka katika mji mkuu wa Haiti zikivamiwa na genge moja linalosumbua nchi hiyo.
A ellos los utilizaron como conejillos.
Walitumika kama nguruwe. Walikwenda na walipofika Rais Moise alikuwa tayari amefariki. Mtu mwingine alimuua, lakini hawakufanya hivyo.
Clamo como mamá que
Kama mama, nalilia hukumu ya haki kama mtu mwingine yeyote anayedaiwa kuhusika katika uhalifu. Na katika uhalifu huo, mwanangu anahusika katika jambo ambalo hakufanya, jambo ambalo hakufanya.
ellos no hicieron.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ilitoa taarifa kuhusu maadhimisho hayo ikielezea wasiwasi wake juu ya ukosefu wa maendeleo yanayoonekana katika kutafuta haki. Marekani ilitoa ujumbe sawa na huo ukizitaka mamlaka za Haiti kusonga mbele na uchunguzi huru na wa kina. Ucheleweshaji wa uchunguzi huo pia umezidishwa na mzozo wa kisiasa wa Haiti.
Totalmente
Sio kawaida kabisa kwamba watu wamezuiliwa kwa muda mrefu bila hakikisho la kweli
la garantía de que hay un proceso que está avanzando,
kwamba kuna mchakato wa kimahakama ambao unaendelea, kwamba kuna uwazi kuhusu ni majukumu gani mengine yanatafutwa na mamlaka ya Haiti.
autoridades haitianas.
Uraisi wa taifa hilo la visiwa vya Caribbean umekuwa wazi tangu kifo cha Moise na hakuna tarehe iliyowekwa ya kura ya kujaza ofisi hiyo. Majaji watano waliofuatana wamekuwa wakisimamia kesi hiyo, lakini hakuna hata mmoja wao aliyetoa mashtaka yeyote kwa watu 40 waliofungwa kwa sasa. Bunge la Haiti halijafanya kazi ipasavyo kwa muda wa miaka 2, kwani Moise hakuwa ameandaa uchaguzi tangu yeye mwenyewe aingie madarakani mwaka wa 2017. Na bila mkuu wa nchi kuteua majaji, mfumo wa mahakama nchini humo pia umetiwa shaka. Kwa imani katika serikali yao ambayo haijapita, Wahaiti wengi badala yake wameweka matumaini yao kwenye mfumo wa mahakama wa Marekani. Washukiwa watatu wamefunguliwa mashtaka huko Miami, Florida, ambapo polisi wa Haiti pia wanasema njama hiyo ilianzia. Washukiwa hao ni raia wa Colombia, Mario Palacios, ambaye anaaminika kuwa mmoja wa watu watano waliokuwa na silaha katika chumba wakati Moise alipouawa. Mwingine Rodolphe Jaar, raia wa Colombia na Haiti, na seneta wa zamani wa Haiti John Joel Joseph. Mwanaume wanne alikamatwa katika uwanja wa ndege mjini Istanbul mwezi Novemba, ingawa mahakama za Uturuki zilikataa ombi la Haiti la kurejeshwa kwake wiki hii. Pamoja na maendeleo ya kesi hiyo nchini Marekani, hakimu mwezi Aprili alitoa uamuzi wa kufungia ushahidi huo, akitaja wawili kati ya washukiwa hao waliohusika hapo awali kuwa ni watoa taarifa wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya nchini Marekani na FBI. Chanzo cha mahakama cha Haiti, kikizungumza kwa sharti ya kutotajwa jina, kililalamikia hatua hiyo ya Marekani. Asia Gamba, Mwanzo TV.